Mambo ambayo hayawezekani tena, matamanio yaliyokuwa yamekufa, hata iweje hayawezekani tena. Ni yapi hayo ndugu zangu katika imani? Allah subhanahu wa ta'ala anataja, alafu angalia wewe ndugu yangu katika imani unachukua mazingatio gani ya kuweza kwenda mbio ili na wewe usije ukajuta kama waliotangulia wenye kujuta katika hayo. Anayataja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani atakaposema Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa rabbuk wal malaku saffan saffa. Siku hiyo ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja katika uwanja wa Arasati, uwanja wa Kiyama, na malaika watakapokuwa wamekuja wakipanga safu na safu, na umma wote upo mbele unasubiri kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ya Rabbi nafsi, kila mmoja Mola wangu, Mola wangu. Sikwambii mimi, sikwambii wewe, bali mitume wa Allah, kila mmoja ya Rabbi nafsi, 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 ewe Mola wangu nafsi yangu. Hajui mtu hata kwenye hali ya namna gani. Allah anakuja katika arasati, anakuja katika uwanja wa Kiyama, wanakuja malaika hali ya kwamba wanawapanga watu safu kwa safu, kila mmoja hajui hatima yake ni ipi mbele ya Mola wake. Wajia yauma idhin bijahannam, na Jahannam inaletwa, kila mmoja anaiona. Ayadhan billah, Jahannam inakokotwa, na Mtume anasema akiizungumzia Jahannam anasema yujau biha yauma alqiyama tuqadu bisab'in, inaletwa na malaika 70,000, 70,000 malak, malaika 70. Wa fi kulli zimamin 70,000 malak, malaika 70,000 wanaikokota Jahannam, na katika kila kamba moja kuna malaika 70,000, kila mmoja anaiona Jahannam mbele pale. Hali ya namna gani ndugu zangu katika imani? Hali ni ngumu, hali ni ngumu. Ikitokea hayo ndugu zangu katika imani, mwanadamu hapo atasema ya laitani qaddamtu lihayati. Mustahil. Hali iko hivyo, hali ngumu. Mwanadamu hapo atasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani, ole wangu majuto haya ambayo ni mustahili tena, matamanio hayawezekani tena. Ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu leo, majuto makubwa kwangu mimi leo. Majuto gani? Yale ambayo niliyoyatanguliza katika maisha yangu. Haya maisha ya dunia si lolote, si chochote. Hapo mwanadamu atajua kwamba maisha ya kweli ni maisha ya akhera, sio maisha ya duniani. Maisha haya, maisha yaliyojaa kila aina ya udanganyifu. Maisha ya kweli yaliyompasa kila mmoja mwenye akili ni ya kuyatanguliza kwa Mola wake, ni maisha ya akhera, sio maisha haya ya duniani. Ya laitani qaddamtu lihayati, ole wangu majuto.